Bado tuko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Tumeingia katika wodi ya wagonjwa ambapo wamelazwa majeruhi ambao wameokolewa katika ghorofa lililoanguka pale katika mtaa wa Mchikichi, Kariakoo. Tunazungumza naye atuelezee alikuwa anafanya biashara gani na anaendeleaje sasa.
Nilivyofika Kariakoo asubuhi, nikadeki, nimemaliza kudeki sasa ndo jengo likadondoka.
Wewe Kariakoo unajishughulisha na shughuli gani?
Nauza duka la nguo.
Unauza duka la nguo. Kwa duka lako liko pale katika magorofa yaliyoanguka. Unaweza ukatuelezea tu ilikuwaje kwa kifupi?
Yani in short jengo lilidondoka tu ghafla. Yani tumekaa, yani unajua watu bado walikuwa hawajafika kwa sababu ni asubuhi bado. Kwa hiyo sisi tumemaliza usafi, tukawa tunasubiria mambo mengine yaendelee hivyo, kunywa chai nini, ndo jengo likashuka. Yani si wenyewe tumeshtushwa na kushuka kwa jengo.
Ulikuwa uko floor ya ngapi labda?
Ya pili.
Floor ya pili. Na hali yako ya afya sasa hivi ikoje?
Sasa hivi naendelea vizuri, ila wamenipiga ultrasound na mwili hauko sawa sana, ila kidogo at least.
Nyumbani washafikishia taarifa?
Wanajua wako hapa.
Tangia labda gorofa limeanguka, wewe umechukua muda gani kuokolewa?
Kama nusu saa. Ya pili.
Majina naitwa Shukuru Ramadhani, najishughulisha na kuuza nguo za kwenye mtandao.
Kupitia unauza mtandaoni. Unaweza kutuelezea siku ya leo wakati tukio linatokea hali ilikuwaje pale na wewe ulikuwa unafanya nini?
Alikuwa nimeenda kuchukua nguo, kuna mtu nimpelekeze. Sasa tunakutana na ndugu zangu, jengo lile limeshuka. Katika moja na mbili kuwasaidia pale, pumzi nimekosa. Maana nilikuwa na grenda ile, sasa pumzi nimekosa ili watoke hao.
Labda ulikuwa unawasaidia kwenye engo ipi au kwenye sehemu gani?
Ni ukuta nilikuwa nakata na grenda. Sasa vumbi, pumzi nayo kidogo kifua.
Ulikuwa unakata ukuta wa sehemu gani?
Wa bimu ya nguzo.
Na tangia umefika hapa Muhimbili hali yako ikoje sasa hivi?
Namshukuru Mungu niko vizuri.